Mimi sifichi kitu, nalopoka nakwambia. Sawa sawa.
Ndio.
Dada yako mbaya. Dada yako mchawi, tena mchawi mkubwa. Yupo kwenye kugombania cheo. Nataka kumtoa nyama ule binti aliye nyama apate cheo awe mkubwa kwenye uchawi. Na nguvu najaza katika mwili wake. Ulipata tabu kweli kweli kumwambia twende kwa mganga. Alikuwa hataki. Lakini akaja alikubali vile vile.
Ndio.
Ndo mkaja. Ndio maana sikuwa na kauli ya kuongea sana, nilimwambia tu wewe mbaya. Sasa wewe ndio kumuokoa mjomba wako. Mfate kamwambia mtibie apone. Nikifanya mimi dawa napona yule, huyu anakufa. Sitaki kuwa mtu kipindi hiki mimi. Sawa sawa. Msaada wangu ndo huo. Kiona mtima naongopa sawa. Kisema naweza nimekwambia kitu vizuri.
Sasa nimekuelewa.
Na jingine nataka niondoke.
Hamna jingine zaidi ya hilo.
Ni hilo. Nashukuru.
Asante sana.
Weka hapo, unajua alikukabidhi mwalimu ule.
Mama ubaya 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 mama ubaya.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, nimekaribia. Vipi shemu?
Fresh mama.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kila kitu mswana.
Kila kitu mswana.
Ah, inapendeza.
Karibu sana mwanangu.
Mimi nafurahi kukuona.
Na mimi nafurahi vile vile.
Ila kuna kitu kimoja ambacho kimenileta.
Kitu gani mwanangu?
Majanga. Japokuwa sio makubwa sana, lakini kama mimi ananiumiza kwenye mtima. Mwenzangu tumekosana kidogo. Yeye kaamua kuondoka. Yapata kama mwezi nimevumilia sana. Ila nikimpigia simu yake hapatikani, na kama anapatikana hataki kupokea. Yaani inaonesha kabisa yeye kakunja. Kanichunia. Kwa hiyo nimetoka nyumbani kuja hapa kumuulizia kama yupo, nitie niongee naye.
Adela yupo. Siku zote yupo hapa. Lakini leo katoka, kaenda kwa mjomba wake, anarudi jioni. Akija nitakuja kumweka chini, nimwambie haya unayoyaongea. Nimuulize kwa sababu gani wewe na yeye mpaka sasa hivi hamuonani, hamuelewani. Umenielewa mwanangu?
Mimi nimekuelewa na itakuwa jambo zuri sana.
Sawa sawa mwanangu.
Vipi shemu?
Fresh tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ah, mwanangu nimepata mchongo.
Nimepata mchongo?
Nimepata mchongo, huo mchongo nimeona vizuri. Hiyo kazi ukafanye wewe.
Ah, mwanangu bwana. Mwanangu usinitanie bwana. Umepata kazi?
Kabisa huko mapoko mimi na kufanya kazi.
Eh.
Umepatikana dili nikaona namleta ndugu yangu.
Ah. Alhamdulillah. Eh?
Subiria kwanza. Unamwambia kuhusu kazi, unamwambia kuhusu nini?
Kwani kuna ubaya nikimtafutia kazi? Na mtu ana kazi anashinda nyumbani, anakuwa mzigo. Nimemtafutia kazi huko viwandani.
Sema ulichokuwa unataka kumwambia wewe bwana.
Ujue mkubwa mimi kila siku nasemaga au vipi? Ubaya, ubaya, sawa. Ila lakini yote yashapita. Mimi nishakusamea kusema za ukweli. Mwenyewe ulinitia kibao siku ile, sio ukanipa na radhi, sijui lala ni yako nitaka nikonde, hamna lolote. Kwanza tuache yote hayo. Ule Mkundaba yupo?
Mkundaba yupo. Katoka.
Atoka. Unajua nimekuuliza hivi na maana yangu, leo nimekuleta ushauri kama unavyonijuaga mwanao. Mimi nikiwa na vitu vizuri nakwambia. Yule Mkundaba sasa hivi amekuwa tatizo yule. Anavutia visu mapanga, anapiga watoto mtaani huko, anakimbiza wamama wengine wako kwenye vikoba, sijui ana vikao vyao.
Atakuja kukuletea kesi mamangu, utaenda pabaya, na mimi sitaki mamangu upotee, au vipi? Ndio maana nakwambiaje, yule itabidi tumfunge kamba, tumkamate, tumtulize ndani, atulie. Yule atakuleta matatizo.
Nangu Muki. Kwanza mimi nimeshakusamehe kwa sababu ile ilikuwa ni hasira kwa ujio uliokaja nao. Sawa. Halafu kuhusu kumkamata Nkundaba kuntia kamba, Hatamweza nani? Nkundaba anavyotembea huku anashoka, huku anapanga. Hiyo kazi ataifanya nani mwanangu?
Si mimi mwenyewe, wewe uniamini? Au kwa sababu sijakaa kiafande afande au kikomando? Mimi kama Anodi ujua kwa mapicha vile vile, tusema tofauti, yeye mwenzangu mweupe mimi mweusi. Wewe nakwambia mimi na nguvu, mimi kama vile Samson wa kwenye Delila yule. Wewe sijali, si umenituma mimi mwanao, si unaniamini? Yule mimi namtia kamba namburuta, namburuza kutoka kwa aliko hadi hapa, nakwambia mwana. Namburuza nampiga na vibao kabisa. Kija anatulia kimya ndani, hazungumzi chochote. Sawa? Wewe sijali bi mkubwa.
Kama unaiweza kazi hiyo, kafanye kazi hiyo. Hata mimi sifurahi anavyofanya.
Nyepesi? Mbona nyepesi hiyo kwangu?
Kwanza mwamu, mimi nakupa pongezi sana. Alafu cha pili, mimi nakushukuru sana. Umenipambania mwamu wako. Maana unajua kukaa mtaani, yani kukaa kaa tu bila kazi huku vile vile nakaa tu hapa mtaani, da kiukweli roho inakuwa inaniuma sana.
Basi sawa, kama Mwenyezi Mungu ashajalia hiyo kazi imepatikana, hamna shida. Sasa kesho damu kasubuhi nipitie pale nyumbani tufuatane twende kazi.
Moja kwa moja.
Sasa kwanza mwanangu, hiyo kazi yenyewe shifti zake zinakuwaje?
Unaingia asubuhi saa 1, unatoka jioni saa 12. Kuna wanaoingia jioni saa 1 wanatoka saa 12 asubuhi,
Aha, kwa hiyo kuna shifti ya kulala.
kama ulivyoelewa.
Sasa mwanangu, huyu kazi ya kulala haiwezi. Cha kwanza huyu akilala akiamka kakojoa. Huyu kikojozi. Hapo unapomuona. Cha pili, huyu mwizi ana mkono wa kuiba. Huko unakompeleka kwenye kazi ataenda kukutia doa. Huyu mwizi.
Yaani bora angekuwa kikojozi anajikojolea mwenyewe, hamna shida, ila tatizo la wizi kidokozi, hapo shemu, hapo sio vizuri. Yaani kikojozi, bora angekuwa kikojozi, ila kazi ya wizi kidokozi,
Yaani kazi haimfai. Haimfai kabisa hiyo kazi unataka kupeleka.
atanitia doa, atanitia doa kabisa. Mimi naondoka.
Ah, subiria mwanangu. Huyu usije kumfuata kisirisiri kabisa. Kama unataka kufanya kazi, mimi nitakutafutia. Uende, ukirudi nitakuja kukuambia. Lakini huyu mwacha hapa hapa nyumbani.
Yaani kama umesema wewe mama yake, haina hata haja ya kumchukua kwa sababu kazi yake ni kidokozi, kazi ya wizi. Shemu, acha kazi ya wizi, wizi sio mzuri, utakufa mapema.
Ubaya mama ubaya wo. Ubaya ubaya.
Sister! Oh sister! Sister! Wadada!
Wewe nani?
Toka nje bwana, usiletee habari hizo bwana.
Wewe unakuja kupiga makelele kama nani hapa?
Wa, usiletee dharau dada.
Yaani wewe unapiga makelele kama nani?
Dada, tulia hivyo hivyo.
Sasa nini?
Dada, kumbe miayusho.
Nitulie nini?
Kumbe wizard eh?
Nitulie nini? Unakuja na inapanga nini?
Dada, tulia.
Niache, usinipige.
Nisikize kwa makini dada.
Sio mke wako mimi.
Nisikize kwa makini. Nitakutoa masikio sasa hivi.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Ongea kilichokuleta hapa. Unapiga makelele nyumbani kwangu.
Nisikilize kwanza. Usilete mapepe, usilete mapepe. Usilete mapepe, usilete mapepe.
Mapepe nini? Ongea.
Nisikize kwanza. Kumbe wewe unachofanya kiko sahihi. Yaani yule mganga yule mtema hajaongopa chochote yani. Afu ana habari za kichawi.
Wewe mganga wako feki.
Wa sister.
Wewe mganga feki.
Oh, mjomba, tulia hivyo, tulia hivyo mjomba. Ingia ndani.
Wewe mwache. Mwache, ingia ndani.
Nakuheshimu. Ingia ndani. Dada, sikiliza.
Ingia ndani, ingia ndani. Huyu mimi napigana naye.
Wewe tulia.
Unamwambia nani tulia? Niache.
Nitakupanguza. Mjomba niachie.
Niache sipige. Niache. Wewe unataka nini?
Mjomba. Eh?
Unataka nini?
Tulia kwanza.
Unataka nitulie nini?
Dada.
Nitulie nini? Yaani hapa natulia nini?
Dada. Wewe uchawi wako unaleta huku.
Uchawi upi?
Wewe uchawi wako unaleta.
Uchawi upi?
Wewe unataka wangu uchawi.
Uchawi upi?
Eh?
Nani mchawi? Nani mchawi?
Wewe mganga akasemaje kule?
Mganga upi?
Waka mjomba niache. Mjomba niache, yule mako mchawi.
Wewe unaingilia nini na wewe?
Yule mako mchawi.
Mwache.
Mama, msikize kwanza mjomba, hem tulieni kwanza.
Wewe mjomba wangu kubala huyo.
Nimsikilize nini mwache amepiga na kisu?
Mimi nampeleka kwenye nahangaika kila siku eh.
Angenipiga nacho.
Sasa nisikize, nisikize, nisikize.
Kila ukija hapa maneno mengi. Hebu niache bwana. Wewe kila ukija nini unatoa masikio nani?
Nitakutoa mjomba, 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 nisikize. Mjomba nisikize. Huyu mamako mchawi.
Uchawi wangu nini? Uchawi wangu nini?
Mwangalie kwanza alivyo. Wewe mwangalie kwanza sura yake.
Uchawi wangu nini?
Wewe sasa nisikilize, nisikilize. Akifa Adela unaanza kwanza wewe kabla Adela hajazikwa. Mimi nakuchana.
Ndio hilo unakuja nalo.
Nitakupangusa masikio hayo.
Ndio hilo unakuja nalo. Haya kwenda.
Jiangalie kwanza. Chawi hiyo, mwangalie sura yako.
Nenda kwa mchawi nani?
Nitakukata masikio pumbavu wewe.
Wewe huwezi. Huwezi, huwezi.
Nakukataa kwanza wewe.
Hebu nani mkatae Wewe ndio mchawi madawa hayo.
Muone kwanza. Chawi hilo lione kwanza.
Madawa wewe una wewe ushauri yako.
Wewe bahati yako.
Hebu tuondoke na kikojozi unasimama simama nini?
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Asante mama.
Karibu mama.
Asante. Habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Zatoka juzi?
Salama.
Mwanangu, mimi nimekuja kwa ile ahadi yetu ya juzi. Juzi Mkundaba alivyorudi tu niliuchukua ufunguo, nikafungua chumbani kwake. Nikaangalia huku na huku kukitafuta kile kijola, sijakiona. Na nilipotoka nje nilimuuliza Mkundaba, umechukua kijola cha mama Mariamu? Lakini Mkundaba akanikatalia, akasema hajachukua. Kwa hiyo ujio wangu huu wa leo ni ile ahadi ya juzi. Niliahidi nikiona kijola nitakuletea, na nisipokiona nitakuja ili tuelewane.
Mama, hilo mimi si jukumu langu, kwa sababu mimi mpaka nakuja kwako na ushahidi tosha. Kwa sababu Mkundaba alivyochukua kijola changu alienda kwa Muki, na mimi taarifa hizi amenipa Muki huyo. Muki huyo rafiki yake. Kwa hiyo hapa mama, kuna mawili: unipe hela yangu nikanunue, au mimi nahitaji kijola changu.
Mwanangu, hali mbaya, jua ni kali mwanangu.
Mimi hilo si jukumu langu na halinihusu.
Na kijola kile cha bei gani?
Cha 15,000 kile mama, sio cha 6,000 wala 7,000.
Basi sawa mwanangu, nipe siku mbili, leo na kesho. Kesho kutwa mimi nitakuletea hiyo hela ukanunue kijola chako.
Ubaya ndo ingia mwenzio hapo unavyoniona tangu Adela atoke hospitali sijaenda hata siku moja kumuona. Unavyoniona ndo nimeenda huko kumuona Adela.
Hongera mliokuwa na wifi zenu. Mimi mume wangu akinioa, mimi na mume wangu na mimi siendi kwa mtu yoyote.
Wewe shoga wewe. Lakini mwenzio huyo Adela huyo alivyokuwa huko hospitali apimwa malazi yote hana. Hivi unakumbuka ile namba ambayo ulinipaga hivi ya yule mtaalamu?
Nimekumbuka. Ila
Ehe, basi ndo nimempa mume wangu. Mwambie hebu shika hii namba mtafute kwanza huyu mtu. Ndo amemtafuta, ndo ameenda huko kwa huyo mganga kumshughulikia huyo Adela.
Wangu sijakwambia. Habari ya mjini sasa hivi kudanga na ilizi. Na ilizi yangu hiyo. Nikipiga simu tu kwa mwanaume 10,000, 20,000 dada, 30,000, nacheza kikoba, nacheza mchezo, navaa napendeza na nakula.
Una balaa wewe.
Habari ya mjini hizi shoga yangu.
Ah bwana, mimi nitafanya nini? Mimi ndo naondoka bwana, ndio huko kwa yangu kumuona.
Haya, karibu.
Haya poa shoga, baadaye.
Sipo sawa kabisa leo. Hata kitu kenyewe kipo kinaruhusi. Nataka hadi kiberiti. Unanicheleweshea muda wangu. Wewe mtu sijui akilewa ndo anakuwa hajielewi au sijui hata sijui yenyewe namkataa.
We mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika.
Mbona anaenda tofauti na nilivyotarajia mwenyewe.
Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Ubaya.
Mama, nipo chini ya ulinzi baba. Nipo chini ya ulinzi baba.
Wewe mtoto
Ndugu yangu.
Alafu wewe ndo rafiki wa Mkundaba. Sasa hapa nataka uniambie Mkundaba anakaa wapi? Najua kivyovyote vile unapajua Mkundaba anapokaa. Sasa mimi leo uniambie chochote nikakuelewa yani. Mpaka nipajue anapokaa Mkundaba. Naomba unipeleke.
Mkundaba mwanangu leo sijakutana naye kabisa kusema kweli.
Sijui hata yuko wapi kusema kweli. Leo sijaonana naye.
Wewe unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia nini?
Nakujua kwao ndio, lakini leo mwanangu sijamuona, sikufichi. Sijabahatika kuonana naye. Yaani hajapitia maskani wala mimi sijaonana naye. Ila nakujua kwao.
Sasa kama unapajua kwao unipeleke anapokaa, mpaka unipeleke.
Ah. Sasa mimi na siwezi hata kutembea. Ya.
Oh, nisikilize, sitaki uniletee ujinga unajua.
Na sawa.
Nimekwambia mpaka unipeleke afu wewe na Mkundaba nyinyi ndio tutakuwa mwewezi. Mnaibaiba vijola vya watu, mnaibeba vitu vya watu. Wewe ndo maana namtafuta Mkundaba. Sasa nisikilize. Kwanza vile.
Anaanza kuniletea usalama hivi hadi mimi tena ndugu yangu. Au unataka bangi mwanangu, nikupe bangi tu?
Wewe nisikize basi, usilete masiala mimi. Wewe unanijua mimi?
Hamna baba.
Nimekwambia Mkundaba unitafutie Mkundaba boya wewe.
Sawa sawa. Sawa.
Na mpaka nipajue kwako, mpaka nipajue kwako. Sawa.
Sawa.
Yaani nyinyi ndo mnashirikiana mnaiba vijola vya watu, si ndio?
Hapana ndugu yangu. Nisamehe tu, shetani kanipitia ndugu yangu. Mimi unaletea usela mwanangu. Mimi si mshikaji wako wewe.
Ah, twende anapokaa Mkundaba.
Twende wote tena sasa hivi mimi na wewe.
Nimekwambia twende anapokaa Mkundaba. Alafu wewe ndo utakuwa ndo chembe chembe zake. Yaani nyinyi mnashirikiana sana. Mimi namtafuta Mkundaba popote pale alipo.
Basi sawa mwanangu. Tuondoke, ongoza jamaa hata sehemu ni wapi.
Niongoze mimi, ongoze wewe. Hapo sikiliza, uje usinitoe pumbavu unajua, umesikia?
Twende mwanangu. Twende askari wangu, twende. Twende.
We mwana fulani ujadhari, acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya uo, ubaya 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 ubaya.
Koma. Unaniita ndani? Mama kuna mgeni. Mgeni wenyewe ndio huyu kijuso. Huyu sikanisababisha mimi na ndugu yangu nigombane naye. Eh?
Sasa bi mkubwa.
Wewe bi mkubwa nini? Unataka kuongea nini?
Sasa mimi kosa langu kukuita au?
Hilo ndio kosa lako kubwa. Mimi huyu simtaki kumuona nyumbani kwangu. Hapa nimekaa kwa kukuheshimu tu. Tena dada, ninavyokuambia toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona kijuso wewe.
Kwani wifi, mimi kosa langu kuja kumuona Adela.
Anakuhusu. Adela hakuhusu wewe. Wewe kama nani? Hivi nilisha toka kwanza nyumbani kwangu nikufukuze mara ngapi wewe?
Bi mkubwa, sio vizuri unavyofanya.
Sio vizuri nini na wewe? Nyamaza kimya, wala hayakuhusu. Toka nyumbani kwangu sitaki tena hii nyumba uione paa. Wewe na huyo mwenzio. Mumeo maana yake kama hujanielewa vizuri, kijuso. Inuka uende mama. Unanitia joto hapa nyumbani kwangu.
Sasa sikaja kumwangalia dada Adela tu.
Nani?
Acha tu mimi niende mama.
Amuhusu mgonjwa tu sisi. Adela mwanangu mimi. Kwenda.
Sio vizuri hivyo.
Muone kwanza alivyo. Simtaki kumuona mwanamke huyu, kanichefua. Na nisikuone tena hapa nyumbani kwangu, nyumba yangu ione paa. Mbwa koko wewe. Na wewe siku nyingine usiniitie mtu kama yule. Umenielewa eh? Kazi zako zinakushinda. Unazijua kazi zako eh?
Nimekuelewa.
Ushanielewa. Kikojozi we.
Nishakuletea kazi yako tayari, mimi nimekuletea mkunda.
Na hapa ndo anapokaa Mkundaba.
Ndio hapa babangu sasa. Njoo, nishakuletea kazi yako nimemaliza.
Haya, mbona kelele nyingi huko nje?
Hamna mamangu. Mama.
Haya, kulikoni? Haya, na wewe mwanangu vipi?
Vipi kuhusu nini?
Hivyo vijana ulivyovaa Umepata wapi? Maana nakuona tu kimoja kiunoni, kimoja kichwani. Hivyo vijola umeiba wapi?
Bibi mkubwa, sikiliza nikwambie sawa. Naomba unisikilize kwanza, nyamaza kwanza.
Juzi tu hapa.
Mimi hapa nimekuja kumtafuta mwanao Mkundaba. Na huyu ndo kasema anapajua anapokaa Mkundaba. Wewe baba za vijola mimi vinanusuni. Mwana Mkundaba mwizi. Bebe mkubwa vipi bwana wewe?
Afu Mkundaba mwanangu, juzi tu hapa alikuja mtu kunishtakia umeiba kijola, ukakataa. Leo hii nakuona na vijola viwili tena kwa ushahidi umenijia nyumbani kwangu. Kimoja umejifunga kichwani, kimoja umejifunga kiunoni. Na hapo
Hebu kwa bibi mkubwa nisikilize kwanza. Nimekwambia mwanao Mkundaba mwizi, alafu usiniletee masiala, mimi sijaje kimasiala. Unaona nipanga hivi?
Mkundaba gani unayetafuta? Mkundaba si wewe? Eh?
Au si umwambie hayupo kama ulivyoniambia mchana hayupo.
Mkundaba gani huyo?